Kwa majina naitwa Thomas Mkola aka Mkulima, ni mwenyeji wa wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu. Niko hapa kuzungumza na waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwamba nimeamua kufungua kesi dhidi ya wabunge wote wanaojihusisha na ununuzi au usindikaji wa zao la pamba. Chanzo chake ni kwamba zao la pamba limeanguka na zao la pamba ndio kila kitu hapa kwetu kanda ya Ziwa. Sasa zao hili baada ya kuona limeanguka na kila mwananchi ameanguka, kwa sababu wananchi hata ukifika tu mkoa wetu wa Simiyu mpaka unatajwa kuwa mkoa wa pili maskini nchini, na wakati ulikuwa unashika namba za juu kabisa. Chanzo chake ndio hicho kwamba zao la pamba limeingiliwa na wanasiasa. Sasa baada ya mimi kukaa na kudadavua kwa undani, nikagundua kabisa kwamba chanzo cha anguko la bei ya pamba ni wanasiasa wa kanda ya Ziwa, hususan mkoa wa Simiyu, kwa sababu ndio kitovu cha zao la pamba. Wabunge ambao nitawafungulia mashtaka ambao moja kwa moja wanashughulika na zao la pamba, nitaanza na Bonaventura, anaitwa Bonaventura Kiswaga. Huyu ni mbunge wa Magu. Yeye ni mwenyekiti wa TCA, yani mwenyekiti wa wadau wanunuzi wa pamba, na ndio wanaopanga bei na ndio wanaosindika pamba na ndio mbunge. Sasa ni vigumu sasa kuona kwamba mtu mwenye vyeo namna hiyo kwenye pamba anawezaje kuwatetea wakulima. Kwa mfano kwa msingi kwamba mkulima ndio mwajiri wa mbunge. Mbunge anapoenda bungeni, mkataba wake na mkulima ni kumtetea katika maslahi yake ya kazi ya mikono yake. Sasa huyu mtetezi anapofika bungeni anageuka kuwa ndio mfanyabiashara wa zao hilo na linakufa, kwa sababu ni bora angekuwa mbunge wakafanya kila biashara yao pamba ikaendelea vizuri, kwa sababu tuna wadau wa pamba. Sasa badala yake pamba imekufa. Ni moja kwa moja tumegundua wale ndio chanzo cha anguko la pamba, na hao ndio watakuwa washtakiwa namba moja. Mshtakiwa namba mbili ambaye ni mnunuzi wa pamba atakuwa anaitwa Njalu Silanga, ni mbunge wa Itilima na ndio kwenye kitovu wilaya inayotajwa kuwa ndio wazalishaji wa pamba zaidi. Sasa naye huyu ni mhasibu wa TCA, Tanzania Cotton Authority. Mbunge mshtakiwa namba tatu ni Cherehani, jina lake la pili dokumenti yangu iko mbali, anaitwa Cherehani lakini ni mbunge wa Ushetu. Huyu ananunua pamba na ndio mmoja wa watu ambao wanadidimiza pamba. Mbunge wa tatu mwingine ni Wanzega, anaitwa Kigwangala, ana kiwanda cha pamba, jina limenitoka kidogo, liko kwenye document. Naye huyu ni mmoja wa wadidimizaji wa zao la pamba. Mbunge mwingine ni mbunge wa kwetu anaitwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa, naye amefungua kampuni inaitwa Big Bone. Kuna mbunge wa mwisho anaitwa Matayo Manyenye, yeye yuko Musoma. Kwa ujumla hawa wabunge ndio vyanzo, ndio chanzo cha zao la pamba kudidimia. Hawa wabunge wote tukiwazuia kuacha kununua pamba, hata ubunge hautakuwa na thamani. Na nataka sasa mahakama iwaambie wachague moja, aidha waendelee ununuzi wa pamba au waendelee na ubunge. Kimoja mahakama ndio iseme, kwa sababu vinginevyo huwawezi. Na kama nilivyoeleza kwamba mimi nimeomba mwanasheria, nilimwomba katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Ni kwanza nilijiunga humo makusudi, kwa sababu huwezi kupambana na hawa watu ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni lazima uwe nje. Kwa hiyo nimekuja kama kirusi maalum ndani ya ACT Wazalendo, kwa sababu nilimfahamisha katibu mkuu wa Wazalendo ACT kwamba siasa ya kanda ya Ziwa ni pamba tu, hatuna kitu kingine.
Yaani hapa nimetumia akili nyingi sana kufikiria ni namna gani tutafanikisha. Na ndio kama ninavyorudia kusema kwamba hili lote nimeshazungumza na wadau wenzangu wanaotoka Simiyu, awe wa CCM awe wa Chadema, tuungane tuwe kitu kimoja, tukomboe hili zao. Tukishakomboa hili zao, tuongoze wananchi wenye furaha.